Sirio mama we.
Unasema Kilesengo ameolewa na mwanaume mwingine, si ndivyo?
Ndio hivyo.
Kilesengo?
Ndio.
Hichi ninachokisikia ndio hicho sahihi ama napotosha masikio yangu yanapotoka katika hili jambo, si ndio?
Dada yake ndo alivyokuja hapa kuniambia tena, na kaongea maneno makali kama nini.
Unamaanisha?
Na maanisha na shangazi nimeenda kumwambia naye kajisikia vibaya hivyo hivyo.
Hey! Kilesengo niache mimi? Haiwezekani. Haiwezekani.
Sasa haiwezekani vipi wakati ndo nishaambiwa?
Nasema hivi, haiwezekani. Kilesengo nampenda kutoka moyoni. Yaani hakuna mtu ataweza kaniumbisha. Mama, nakwambia ukweli. Hawezi, hawezi yoyote. Siku zote mimi natoka hapa nahangaika nampenda Kilesengo, kumbe kuna mambo yanaendelea, si ndio?
Nisikilize basi, naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Mimi na wewe hatujui.
Eti
Ila tumekuja kupewa taarifa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi siko tayari kumwacha Kilesengo. Na siko tayari mtu yoyote kuvunja pendo langu mimi na Kilesengo.
Ndio imekuwa sasa.
Na ndio maana nasema hivi, hayupo mtu yoyote. Sio chini ya hii ardhi wala katika anga, hayupo. Mimi nampenda Kilesengo na nataka niseme kitu kimoja. Kama kuna mtu anataka aguse moyo wangu kwa habari ya Kilesengo, atatambua mimi ni nani.
Ah, subiri kwa subiri. Unataka kwenda wapi?
Nataka niende wapi?
Wapi unaenda?
Nataka niende wapi, si ndio? Unataka uje niende wapi? Kwa sababu nampenda Kilesengo, mimi nitajua naenda wapi. Niache. Hebu twende.
Sawa.
Yaani wewe unataka uniambie Kilesengo ananiacha mimi kwa misingi ipi? Nauliza kwa misingi ipi?
Sasa mimi najua jamani, mimi sasa mimi si nimeambiwa tu, kwani mimi najua?
Sasa ananiachaje mimi? Ananiachaje? Ah!
Mbona kunikera na mimi? Bwana msubiri kwanza, subiri. Unataka kwenda wapi? Unakwenda wapi?
Sikia nikwambie. Wewe unafahamu vizuri mimi ninavyompenda Kilesengo.
Najua.
Sasa kwa nini mnanipa taarifa ambazo haziendani kabisa na taarifa?
Kwa hiyo unatakaje? Unakwenda wapi? Unatafuta matatizo, unataka kwenda wapi? Eh?
Naenda kwa Kilesengo.
Ah, we, subiri, subiri, subiri. Hakuna kwenda. Nakuomba. Bado nakuhitaji, bado nahitaji kuwa na wewe. Sawa? Wewe ni ndugu yangu. Kilesengo sio ndugu yetu. Tushapewa taarifa na ndugu zake na wamemaanisha. Subiri sasa. Naomba uingie ndani utulie. Shangazi amesema anakuja. Sio umenielewa? Alafu utamsikiliza shangazi anasemaje.
Kilesengo? Kilesengo? Ah!
Kuna nini? Mbona umenisimamisha rafiki yangu?
Nataka kukufahamisha mambo yanayojiri katika himaya yetu.
He, kwani kuna nini?
Ufahamu kuhusu Kilesengo.
Kilesengo?
Kilesengo ameolewa tena amepelekwa huko mbali na sio tena hata Mnyamwezi. Huwezi kuamini.
Kilesengo hajaolewa Mnyamwezi? Kwa kujishauri kote binti Bikra Bikra, imekuwaje? Yaani hapa nashukuru kwa kuniambia, Mungu huu lazima nipeleke kwa Mnyamwezi.
Rafiki yangu, sijui kwanza hata jua likapoa ndio uelekee huko.
Chela chela utakuta mwana sio wako. Mnyamwezi mwenyewe sikupeleka kwa mganga. Ningemwekea dawa ingekuwaje?
Ah, ungemuua kabisa.
Nashukuru kwa kuniambia. Inabidi yani hapa safari zote nizaishe kabisa niende kwa Mnyamwezi.
Basi ngoja mimi nikuache. Niende zangu nyumbani.
Haya.
Mjomba, nilikwambia vile viazi ulivyopeleka kule tungechemsha. Yale mayai uliyopeleka kule pia tungechemsha. Hata karanga pia tungezichemsha. Kuliko ni kumuoa yule mwanamke. Umeona sasa kilichotutokea kijijini hapa? Katutia aibu familia.
Hebu nyamaza kwanza. Unaongea vitu gani?
Niliwaambia siku ile.
Ila mimi sipendi tulumbane. Tumekaa chini, tuzidi kukaa, tu discuss nini cha kufanya. Ila yule binti sidhani kama utaweza kumuoa tena.
Unafahamu vizuri mjomba, mimi nampenda Kilesengo. Unaelewa fika Kilesengo amekaa katika moyo huu. Na nilishakwambia mjomba, yoyote atakayothubutu kuugusa moyo wangu, kuchanachana na wembe juu ya Kilesengo, nitamuonesha mimi ni nani. Sitokubali. Na kwa nini unafanya hivi?
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumtetea Kilesengo siku ile hapa.
Ila mimi sipendi tulumbane. Tumekaa chini, tuzidi kukaa, tu discuss nini cha kufanya. Ila yule binti sidhani kama utaweza kumuoa tena.
Nasema hivi, sitokubali mjomba.
Sasa unakwenda wapi?
Nakwenda kuangalia namna gani ya kutatua tatizo. Haiwezekani Kilesengo mimi nimkose wakati nilishaweka ahadi ndani ya moyo wangu kwamba nitamwoa Kilesengo.
Sasa si inabidi ukae tuyamalize. Unakwenda wapi?
Unaenda wapi? Wewe ndio ulikuwa unang'ang'ania wewe. Na wewe mjomba uliyataka haya.
Unajisikiaje kwa sasa?
Najisikia furaha sana, tena furaha kubwa ndani ya moyoni mwangu. Huwezi ukaona kama nafurahi.
Ama hakika sije kuona hayawani duniani. Nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza. Watu msiojua miiko, msioheshimu mila na desturi. Kwa hiyo mmeona mimi sifai afu sistahili, mmemwozesha Kilesengo, si ndivyo?
Sikiliza nikwambie wewe Mnyamwezi. Huna haja ya kuwa na Kilesengo. Sawa? Na kwanza haya ni maamuzi ya familia.
Nyamaza! Nyamaza! Nyamaza. Narudi tena, nyamaza. Nitakutoa utumbo hapa sasa hivi. Haujui ni machungu gani ninayapata na haujui ni namna gani ninavyompenda Kilesengo. Unazungumza nini? Unaongea nini wewe? Wewe unaongea nini? Kwa hiyo kama nilikuwa sifai na sistahili, ilikuweje mara ya kwanza mlinikubalia mimi kuja kumposa Kilesengo?
Kilesengo amepata mtu anayestahili kuwa na yeye, sio wewe kapuku tu mmoja.
Wewe nisikilize. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi ni shujaa wa msitu, ni mwindaji mzuri mashuhuri. Nataka nikwambie kitu kimoja, siko tayari na sitokuwa tayari hata siku moja kwa tukio mmelolifanya la ajabu, jambo mlilofanya la kushangaza, na mimi nitaishangaza hii himaya na nitakuwa kwanza kuonesha himaya mimi ni nani.